Sasa bibi, unavyosema kwamba wanakusumbua wewe kivipi? Kwanza wakati wanakutana walikutafuta wewe? Yaani wewe ndio unamuendekeza kumpokelea simu.
Kwa hiyo ndio maana tumekuja kwako utusaidie mtaalamu.
Msijali vijana, matatizo yenu yashapata majibu.
Kwa kawaida Zena akiondoka leo basi kesho anarudi. Ila imekuwa ni tofauti toka juzi alipoondoka mpaka leo hajarudi. Na kibaya zaidi hatuna mawasiliano naye, mpaka inanipa hofu sasa.
Kwani mama, jana ulisema uliongea naye kwenye simu ya mjomba?
Nisikufiche mwanangu, mimi sijaongea naye jana. Niliongea vile kuondoa pressure, ila sikuongea naye.
Sawa. Kwani juzi alikuwaga naenda wapi? Na kwa kawaida huwa naenda wapi na kurudi?
Kwa muda huu sidhani kama ni muda sahihi kuyajua yote, ila naona cha umuhimu tujue yuko wapi.
Ni kweli bibi, inabidi tuhangaike ili kujua mamdogo yuko wapi.
Kwanza kabisa inabidi tukatoe taarifa kituo cha polisi, kisha mambo mengine baadaye.
Sawa, ila basi tuanze mchakato mapema. Filipo mwanangu, katoe taarifa kituo cha polisi sasa hivi, na sisi tuendelee na mambo mengine.
Sawa mama. Basi mimi nawahi kituo cha polisi. Wa mwenye nazo, tuondoke basi.
Baba, huyu mwache atupe support. Kuhangaika anaika hatutoweza.
Basi sawa.
DIKI, ama kweli ukitaka uzuri basi uzurike. Haya mambo ya kuvunja nazi njia panda nilikuwa nayasikiaga tu. Sikuwahi kufikiria kama na mimi nitayafanya. Yaani Zena amekuwa mwanamke wa historia sana kwangu. Sikuwahi kufikiria kabisa kama na mimi nitafika huko.
Waguzo, acha kufikiria sana kichao wangu. Watu wanapewa masharti mazito na wanafanya. Umeona, wanafanya masharti mazito na mambo yanaendelea. Wewe mwanangu kuvunja nazi tu. Nisikilize, angalia na uzito wa tatizo lenyewe. Angalia uzito wa tatizo lenyewe. Poa, mimi mwenyewe hapa nishakuwa sielewi mwanangu. Yaani naona sielewi mwanangu.
Hapo kwenye tatizo hapo. Hapo ndo balaa kaka. Namuomba sana Mwenyezi Mungu ili ninaloenda kulifanya lifanikiwe, nirudi kwenye hali yangu. Manake siwezi kuendelea kula kwa macho misambwana. Si unajua tena ndugu.
Waguzo, hapa nafikiri muda unaenda tu. Naona kila mmoja akafanya majukumu yake, alafu baadaye tutaongea. Yaani wewe tu mwanangu.
Sawa ndugu yangu. Mimi ngoja nikatafute njia yangu ya panda nzuri kabisa, nimalize jambo langu.
Sawa.
Poa poa ndugu yangu. Haya.
Bibi, nafikiri hapa hakuna jipya zaidi, twende mizimuni tukaongee na mizimu. Nafikiri watatugea jibu sahihi.
Mzimu tena? Sasa mimi mambo ya mzimu wapi na wapi? Eh? Jamani.
Wala usijali, utayajua tu.
Kijana mdogo mchawi. Leo siwazi. Na muda mwingi sana sija nazi. Acha nile nazi niongeze uloto kidogo.
Hivi kumbe wewe ni mpuzi eh? Kwa hiyo ukimwona mtu anavunja nazi tu basi ni mchawi. Sasa kama mimi ni mchawi, Kwa nini unakula nazi yangu?
Nakula kwa sababu najiamini. Huna uwezo wa kunidhuru. Hauna uwezo wa kunidhuru kwa chochote. Na kingine, mganga alikupa hizi dawa amekupa kimakosa. Ila ukitaka kujua kiundani zaidi, nifuate.
Mkulu, nimekuja tena kwa mara nyingine. Nina matatizo ya mwanangu, hajaonekana leo siku ya tatu. Naomba unisaidie, unaambie wapi aliko na kama yupo salama au kuna tatizo baya limempata. Nafikiri mmeona mwanangu Zena. Zena!
Ah, kaka jambazi. Fresh.
Wa vipi kichao wangu?
Fresh. Ah, mimi nimefuata makoto yangu ya kila siku kama unavyojua.
Da, ndugu yangu. Leo niko vibaya mwanangu, sikufichi, leo niko vibaya mwanangu. Ila nisikilizie mishale, nitakutafuta nikupe chochote kitu.
Ah, unajisahau. Tuliongea kitu gani? Ila najua wewe hauna pesa. Pesa yote umeweza kwa mganga. Jana wewe ulienda kwa mganga kwenda kunifanyia dawa. Lengo nife, si ndio? Nikwambie kama umefeli. Tena umefeli sana. Na umwambie na wewe mwenzio aache kunisumbua. Na umwambie aache kuvunja vunja nazi. Na alafu Mama Zena ameshajua kila kitu. Kwa hiyo mjiandae. Kwa heri.
Halo.
Vipi ndugu?
Ah, niko maskani kicha wangu. Vipi, ushamaliza?
Nimeshamaliza. Ila nina kipengele. Muda si mrefu nakuja.
Okay, basi sawa. Utanikuta maskani.
Haya, poa poa.
Hello.
Uko wapi?
Poa, niko maskani hapa nimechili hapa.
Basi bwana kuja hapo. Tulifanya makosa makubwa sana kumzengua Fesali siku ile. Hawezi amini Zena tupo naye tena duniani.
Inawezekana vipi yani?
Kweli kaka, Zena amefariki. Na kuna kitu naanza kuhisi. Guzo huenda akawa anahusika. Maana juzi kaja mtaani katukuta na Diki. Na kisha kuniambia nitoke, nikakaa pembeni. Wakaanza kuzungumza na Diki kwa muda mrefu tu, halafu wakaondoka na Diki. Halafu pia Diki ndio mhusika wa mauaji ya Zena.
Oa.
Unaenda wapi sasa? Nisubiri. Nisubiri.
Inakuwaje ndugu yangu?
Kwa fresh kichwa wangu. Vipi?
Fresh. Ndugu, ile issue imeshakuwa cheche. Tena sijui tunafanya nini.
Vipi upande wako? Maana mimi nishamaliza kabisa lile swala. Ila yule mshikaji alioniona siku ile ametoka hapa muda sio mrefu. Na ameniambia Mama Zena akashajua kila kitu. Na ile dawa tulilofanya hakuna tulichokifanya kabisa. Ila sasa ameniambia tumtafute kwa muda wetu. Na sisi kuna kitu anakifahamu. Hivyo basi hata dawa.
Sasa hapo naanza kuelewa kitu. Huyo unayemsemea bila shaka ndo yule niliyekutana naye mimi. Nimekutana naye na ameongea maneno ya kishujaa mengi sana. Bila shaka ni yeye.
Halo?
Bila shaka naongea na mzazi wa Zena Mohamed.
Ndio baba. Ndio mimi.
Okay. Mimi ni daktari kutoka hapa Amana Hospital. Juzi tulimpokea binti yako akiwa na hali mbaya sana. Lakini pia tulikuwa na baadhi ya vitu ambavyo tunavihitaji tulivikosa kutokana na huyu binti waliomleta, hawakuweza kurudi tena. Lakini badala ya kuchukua simu yake na kutafuta namba, basi tulikuta namba hii ambayo imeseviwa mama, tukasema tukutafute. Lakini vile vile mamangu, tumepambana kadri ya uwezo wetu, lakini Mwenyezi Mungu amempenda zaidi Zena.
Bibi. Bibi. We bibi. Jamani. We bibi. Bibi. Bibi amka.